Huyu mwanamke huyu akienda dukani anaenda mazima. Ukiongea anasema kwamba eti namchora sijui namna gani. Yaani nikiongea ndani tumia ananiona mkorofi. Haya sasa hivi kaondoka, vyombo ndio hivi hapa kaondoka, nategemea nani arudi sasa amuoshe. Watu mimi nikute naosha tu vyombo sasa ndafanyaje? Mwanamke ndio nishampenda, hamna namna. Mbona kama nzito hiyo? Shida nini? Bwana vae miwani. Ih. Kama nilikuwa naosha yebo. So utafanyaje? Wanawake ndio hivyo tunawapenda. Hapo hamna namna, lakini dawa yake ipo. Kibonge, kuna dada ambaye nampenda kama Kibonge hapa, nimalize nije nikakutane naye.
Hivi mwanangu, wewe unanichukuliaje wewe? Yaani wewe ni wa kutembea na sister yangu. Yaani mwanangu na kuleta maskani pale, kumbe mwanangu nakuja kujiongeza pale pale mwanangu. Kweli? Oa cheupe, hiyo michezo unayoleta mimi siwezi. Oa tutakuja tuumizane. Yaani wewe ni wa kutembea na sister yangu, nampa mimba sister yangu wewe.
Kwamba unapompigania utamuoa wewe.
Wa mwanangu, hayo majibu sio hayo. Sister tunahangaika pale nyumbani, tunahangaika mdogo wetu aende shule aje atusaidie. Afu wewe unakuja kumharibia malengo. Mtu mwenyewe huna chochote hapo. Na nini sasa wewe utampa nini wewe sister wewe? Hivi mtu mwenyewe kitu huna chochote hapo, afu unakuja unamdanganya sister. Hivi oya mwanangu wewe, tutakuja tuuane. Na kuleta maskani mwanangu, najua mwana, kumbe mwanangu unakuja kuharibu kabisa, unampa sister mimba haya. Ndio inakuwaje sasa?
Kaka, mbona hujaja bila taarifa? Yaani umekuja yani kishari kishari, yani salamu hamna, umekuja kichwa kichwa.
Oya mwanangu, unasemaje? Oya, sikia, unasikia?
Ehe.
Sipendi hiyo michezo unaoileta. Kwanza mimi na wewe inabidi urafiki wetu utaishia hapa hapa. Haiwezi na kuleta maskani afu unakuja kuharibu. Yaani unaharibu kwa mdogo wangu. Si mdogo wangu si sana mdogo wako mwanangu.
Bora hata likibonge at least kidogo likibonge. Kama kwa kibonge naye juzi imenunua godoro la 25,000. Yaani kitendo cha kulala tu ameshaliacha kona yani. Mzito huyo mama huyo.
Na wewe mume wangu, mbona unaosha vyombo? Si mimi nipo.
Sasa mimi kwenye kuosha vyombo hapo kuna tatizo gani hapo?
Mimi nipo. Sasa utaoshaje vyombo lakini wewe unafikiri hao majirani watanitazamaje?
Sasa unaniuliza maswala ya majirani watakutazamaje? Sio watakutazama hivyo hivyo ulivyokuwa huna heshima. Wewe mtu unaondoka mavyombo unayaacha humu humu ndani.
Wewe unaniaibisha mume wangu. Hebu achana na hivyo vyombo, mimi nitaosha mwenyewe.
Kwanza ulikuwa nataka uniambie kwanza sasa hivi umetokea wapi?
Wewe, si nilitoka kabisa hapa nikakuaga nikakwambia naenda dukani.
Dukani ndo mpaka sasa hivi, dukani unaenda masaa 24 sasa hivi.
Wewe kule dukani bana kuna foleni.
Sasa hivi pale kwa Mangi sasa duka lake limeshakuwa kama mwendo kasi.
Kuna foleni pale, kwa hiyo mimi nikapanga foleni.
Lishakuwa kama mwendo kasi. Alafu najua mwanamke nitakuwa nje nikurudishe kwenu wewe.
Sasa unanirudisha kwetu kwa sababu gani?
Akili yako ni ya kipumbavu, ni mwanamke ambaye hujiongezi. Wewe unaamka asubuhi, vyombo uoshi, unazurura zurura tu.
Sasa wewe kwa akili yako nilivyo mrefu hivi hapo unaniambia mimi nijiongeze. Unataka nijiongezeje?
Sasa imefika hatua yani mpaka mimi unapata nguvu mimi ya kunijibu upumbavu.
Mdogo wangu si sana mdogo wako mwanangu.
Asa mwangu, we mtoto kautaka, ameutaka mwenyewe.
Hapo hayo majibu yako, acha hayo majibu ya kunyakunya. Sina bahati yako tu hapa watu wapo. Oa tungelianzi oya mwanangu wewe.
Wapo kina nani?
Oa usinikumbushe enzi hizo mwanangu. Oa sikia mimi rafiki wangu, mimi na wewe ndio umeishia hapa.
Sasa unanirudisha kwetu kwa sababu gani?
Akili yako ni ya kipumbavu, ni mwanamke ambaye hujiongezi. Wewe unaamka asubuhi, vyombo uoshi, unazurura zurura tu.
Sasa wewe kwa akili yako nilivyo mrefu hivi hapo unaniambia mimi nijiongeze. Unataka nijiongezeje?
Sasa imefika hatua yani mpaka mimi unapata nguvu mimi ya kunijibu upumbavu. Sasa unasikia, ingia ndani kile uchukue kile kilicho chako uondoke.
Wewe hapa sitoki.
Wanapokuwa mbaba ungekuwaga hivyo hivyo mbaba hadi kitandani ningejivunia. Sasa nasikia mimi nikirudi nataka nikute umetoa kila kilicho chako humu ndani sikukute.
Sitoi. Sasa unaenda wapi?
Oa mwanangu, na una bahati nimekuja mitaa yako hii. Sasa ukinikuta pande zangu yaani ina tamba pande zako, pande zangu utatamba mwanangu.
Yule mtoto alikuwa ni Bikira Maria.
Kakumaliza wewe tulia.
Halo. Sasa nipo kwenye mtaa nishafika. Jadu jadu mama jadu Mary zindakia jadu tarina India kweta baba niko hapa sikuoni. Umesema mume wako ameshatoka nyumbani hata nikija fresh. Asije akawepo mazungo zungo sasa kaja kumbe mume wako yuko hapo. Sasa kama mume wako hayupo sasa hapo nyumbani mimi nakuja sasa hivi hapa ngoja nichukue hata bodaboda nije so ninavyokupenda wewe. Sasa maana kama mume wako amekatiza hapa hivi kweli mume wako nyumbani ameondoka wewe?
Au ndo atakuwa anakuja nyumbani kwako? Naona kama mume wako amekatiza hapa. Hivi kweli upo nyumbani huyo?
Wewe samahani.
Bila sana.
Au nimesikia kama unasema mume wako amekatiza hapo, namaanisha nini hapo?
Mimi naongea na Simba na acha shobo.